Katika majukwaa ya burudani duniani, stori kubwa inayoendelea ni tukio la mwigizaji maarufu duniani Will Smith kumpiga kofi mchekeshaji ambaye pia alikuwa mwendeshaji wa sherehe hizo za utoaji wa tuzo za Oscar aitwaye Chris Rock. Katika tukio hilo, mchekeshaji Chris alitoa utani kuhusiana na mtindo wa nywele wa Jada Pinkett ambaye ni mke wa Will Smith, akimfananisha na mwigizaji wa filamu ya G.I. Jane iliyotoka mwaka 1997 ambaye alikuwa na nywele fupi kama alizokuwa nazo Jada katika usiku huo wa tuzo za Oscar. Baada ya utani huo, Will Smith aliinuka na kwenda jukwaani, kisha akamchapa kofi Chris Rock.
Oh, wow.
Kisha akarudi kukaa kwenye kiti huku akiendelea kumuonya mchekeshaji huyo kutotaja jina la mkewe. Baada ya watu wengi kulaani tukio hilo, Will Smith alidai kuwa alishindwa kuvumilia utani huo kwani ulilenga hali ya kiafya anayopitia mkewe, ugonjwa unaofanya nywele kuondoka, na ndio sababu mkewe akaamua kuwa na nywele fupi. Hii ilikuwa ni kama surprise kwa watu wengi sana, kwani hawakuwa wakijua kuhusu ugonjwa wa mke wa Will Smith. Hivyo nami naomba nichukue nafasi hii kukuelezea kuhusu ugonjwa huo. Ugonjwa huo unafahamika kama alopecia areata, ugonjwa unaosababisha mtu kupoteza nywele, na sio kichwani tu, hata maeneo mengine ya mwili. Na mara nyingi nywele huondoka kwa mafungu mafungu, maarufu kama mashilingi. Ugonjwa huu husababisha mfumo wa kinga ya mwili kushambulia mashina ya nywele na mara nyingi usoni na kichwani. Na kwa Marekani ni asilimia 2 tu ya watu wana ugonjwa huo, yaani watu takriban milioni 7. Na Jada amekuwa na ugonjwa huo kwa miaka 4 sasa. Na hii ndiyo sababu utani huo ulimuumiza sana Will Smith, lakini bado watu wameendelea kumshambulia licha ya kwamba ameomba msamaha. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.